Sasa vipi unazembea majukumu ya mume wako nyumbani kwako, majukumu ya watoto wako, majukumu ya ndugu zako unaokaa nao, majukumu ya ndugu wa mume, majukumu ya watumishi wako? Unakuwa ni mwanamke usiojielewa, usiojali majukumu, kila kitu mpaka usimamiwe kwa makelele. Wallahi, pana baadhi ya wanawake hata usafi wa nyumba zao mpaka wasimamiwe watu wapige usafi, achilia mbali nyumba zao, chumba chake anacholala. Wako wanawake hao wajinga kabisa. Sikwambii mambo ya watoto wake, sikwambii mambo ya nyumba yake, sikwambii upishi wa majumbani kwamba watu wale vyakula vinaweza vikaletwa, store zimejaa nafaka, mafriza yamejaa vitoweo, lakini watu pia wanakaa na njaa, watu hawalishwi kwa wakati, mpaka apigiwe makelele. Kiji mwanamke kivivu, kazi yake umbea tu. Akipata nyumba ya umbea kila siku atakwenda kusuka huko, yuko radhi nywele zifumuliwe kila siku asuke tena kwa ajili apate ubuyu, na kuja kusuka shogangu huko. Ah, si jana umesuka, na kuja tena bwana, ile story hukunimalizia jana. Umbea tu. Nyumba yake inatoka funza huko, vyombo vichafu, mashuka hayajafuliwa, watoto hawajaoga, wanatembea na makamasi. Usifanye ghishi hii.